Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibada, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, hadi kubonyeza hapo neno nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapa chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye taji la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba anashika nafasi ya pili tofauti ya alama 8 tu ambazo anapishana na mpinzani wake klabu ya Young African ambao wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hawana matumaini kwamba wataweza kumaliza hapo kwenye upande wa nafasi yao kwa sababu ya mfululizo wa matokeo ya sare ambao wamekuwa wakiendelea kuweza kuyapata Young African. Sasa ukiachana upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, unafahamu baada ya mnyama Simba kuweza kuondolewa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, miongoni mwa makombe ambayo ameweza kuyabakiza ni kombe ile ambayo leo hii anaingia uwanjani tena kuweza kupigania nafasi yake. Nazungumzia hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA. Unafahamu shughuli yake, mchezo ambao anakwenda kucheza ni dhidi ya Pamba kutokea kule jijini Mwanza. Ukiweza kushuhudia mchezo huo unapigwa pale Benjamin Mkapa Stadium, Lupaso, majira ya saa 1 usiku kwa siku hii hapa ya leo, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiingia tena uwanjani kutafuta nafasi nyingine. Kumbuka endapo mshindi yoyote kati ya mchezo huu atakwenda kukutana na Young African ambaye tayari anamsubiri mtu yoyote kati ya watu wao wawili, iwe ni Simba ama iwe ni Pamba, watakwenda kushuhudia nusu fainali hiyo itakayokwenda kuchezwa ya kibabe kwelikweli. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Martin Franco ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii, huku golini amemwanzisha bwana Aishi Salum Manula, na unafahamu bora wake, moja kati ya nazungumzia magolikipa bora kabisa kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Umeweza kushuhudia ubora wake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ndio maana Pablo anaendelea kuweza kumwamini kukaa langoni. Huku unazungumzia beki namba 2 yupo Shomari Kapombe, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki wa kongwe wenye uzoefu wa kutosha na wenye kasi ya kuweza kupandisha mashambulizi na kurudi kukaa kwenye nafasi yake ama kama beki namba 2. Huku beki namba 3 nasimama hapo anazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Hapo nafahamu kwamba huyu ni miongoni mwa mabeki ambao wana uzoefu wa kutosha na ameweza kukabidhiwa kama kapteni msaidizi. Ndio maana umeweza kushuhudia kwenye upande wa beki namba 3 sasa hivi ni kama misimu mitatu ameendelea kuwa kwenye ubora ule ule na kukaa nafasi yake kama beki namba 3. Huku beki namba 4 anasimama Inoki Inonga Baka, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wamejizoelea umaarufu kwenye kipindi hichi cha sasa kutokana na shughuli ambayo amekuwa akiendelea kuweza kuupiga mwingi kweli kwenye kikosi cha Simba. Huku unazungumzia beki namba 5 yupo Joash Onyango. Namba 6 utakutana na hapa nazungumzia Jonathan Mkude. Namba 7 yupo Pape Ousmane Sakho, unafahamu bora wake, unafahamu shughuli yake na amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Huku namba 8 anasimama Mzamiru Yassin. Namba 9 amekaa kapteni mwenyewe John Raphael Bocco, ameweza kurejea kwenye ile nafasi ya ufungaji. Sasa hivi ana mabao Mawili peke yake kwenye ligi kuu toka ilipoanza mpaka ilipoweza kufikia. Huku unazungumzia namba 10 yupo Larry Bwalya, unafahamu bora wake naye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli baada ya Chama kutokuwepo. Yeye ameweza kushikilia mikoba, huku namba 11 ya aliyeondoka anazungumzia Luis Jose hapa anazungumzia kumrazi Bernard Morrison, namba yake imeshikiliwa na Kibu Dennis. Unafahamu sasa hivi amekuwa na yeye gari limewaka moto kwenye safu ya ushambuliaji, amekuwa akiletea Simba mafanikio kwenye upande wa magoli. Weka maoni yako hapo chini. Je, unakionaje kikosi hiki cha leo dhidi ya Pamba?